Kuna vitu vinageuka kwenye ulimwengu wa roho, kuna vitu vinabadilika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo alitumia vizuri sana wakati, alitumia vizuri sana majira, alitumia vizuri sana miaka, alitumia vizuri sana miezi. Wakajikuta waliotakiwa watumikishwe kwa muda wa miaka 400 wakaenda mpaka miaka 430. Imagine 430. Na kati wetu kikutumikisha muda wa mwezi mmoja tu tayari ushaisha. Lakini wale walitumikishwa muda wa miaka 400 wakavuka wakaenda mpaka 430. Lakini Biblia ilitaka watumikishwe muda wa miaka 400 peke yake. Kwa hiyo Farao tunaona kwamba alikuwa anajua thamani ya muda, thamani ya miaka, miezi, vipindi mbalimbali vya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema hii ni February, maana tunapopasi hii February, tunapohama hii February, spiritually kuna namna Mungu anatuhamisha. Kiroho kuna namna Mungu anatakiwa atuhamishe. Tunatakiwa tuhame kwenye viwango fulani, tuhame kwenye hali fulani tuliyokuwepo, tuhame kwenye hali duni tuliyokuwepo, tuende kwenye hali nyingine. Kumbuka hata Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke kwenda ng'ambo. Yesu anawashifti wanafunzi wake. Wao walikuwa nadhani ya kwamba wanavuka tu kawaida kama walivyozoea kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho kilichukua hilo neno na tuvuke kwenda ng'ambo. Alikuwa anawashifti kutoka kwenye hali ya kimazoea, kutoka kwenye hali ya kiutamaduni, kutoka kwenye hali ya kawaida. Walishafika mahali wakaona ni kawaida wao kuwa na level waliokuwa nayo, ni kawaida kuwa na maisha yale waliokuwa nayo, ni kawaida kuwa na viwango walivyokuwa navyo, ni kawaida kuwa na shida walizokuwa nazo. Unajua inafika mahali mtu anaizoea shida fulani, anaona ni kawaida sasa. Ni kawaida mimi kukataliwa kwa sababu imeshakuwa kwa muda mrefu. Ni kawaida mimi kuchukiwa kwa sababu imeshakuwa kwa muda mrefu. Ni kawaida mimi kutokukubalika kazini kwa sababu nimeshakuwa hivi kwa muda mrefu. I want to tell you something, sio kawaida. Sio kawaida. Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke kwenda ng'ambo. Na tuvuke kwenda ng'ambo. Kama ulidhani ni kawaida kuvuka kwenda ng'ambo, leo unavuka na Yesu kwenda ng'ambo, manake sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. So wale wanafunzi ambao ni Wayahudi, wakina Petro, Mathayo, Filipo, Bartolomayo na wengine wote waliokuwa 11 mitume wa Yesu, wakaanza kuvuka na Yesu kwenda ng'ambo. Ukisoma maandiko utakuta waliporudi walikuwa tayari wameshakuwa na uwezo fulani wa kiroho, mpaka Yesu akaanza kuwatuma kwenda kuwaombea watu. Anawajaribu aone kama wameshajifunza kitu, wameshainuliwa kwenye ulimwengu wa roho katika level ya